Hayawi hayawi sasa yamekuwa jamani. He, wapendwa wangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Haya jamani, vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa, tuweze kuangalia mishono yetu mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama kawaida yetu ni kubandika bandua mishono mizuri yote iko hapa, na kauli mbiu yetu ikiwa inasema kwamba nimeisaka nikaipata na nikaileta hapa TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeze maandishi yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapo upload video, kwa sababu uploading za video kila siku tuna upload hapa TZ Fashion. Mishono yote ya kijanja, mishono inayopendwa, mishono inayotrendi tunakuwekea hapa. Msimu wa mishono ya stara ndio umewadia. Kwa hiyo mpendwa wangu, ukisubscribe inakuwa umefanya kitu cha maana sana, kwa sababu mishono yote ya stara itakufikia moja kwa moja pale utakapokuwa ume subscribe channel yetu. Lakini pia tunaruhusu maoni na ushauri kwa chochote mtakachokuwa mnakizungumza, please. Unaweza ukaweka comment yako hapo, chochote unataka kutoa maoni na ushauri, unaweza ukacomment hapo chini. Twende tukaangalie mishono yetu pendwa kabisa ambayo nimeweza kupokea siku ya leo. Hii kabisa jamani ni mishono mizuri kabisa ya stara, mishono ya kistaarabu. Kwa hiyo tutakuwa tunajionea mishono ya aina mbalimbali ikiwa ni stara na kistaarabu, lakini mishono hii huwa inavaliwa katika events tofauti tofauti. Kama unataka kujua gauni gani linaweza likakutoa katika event gani, basi mpendwa wangu, hapa ndipo mahali pake. Hapa ndipo ambapo sehemu sahihi ya wewe kujua, kutambua vazi gani linaweza kukuvaa katika wakati gani. Kwa hiyo leo sitaki kuongea sana. Nataka tu tukaongee, tuangalie mishono ambayo nimeiweka na tuidiscuss kwa pamoja. Tunatafuta top 10 ya mishono ya kistaarabu, mishono ya wedding lakini iwe ya kistaarabu. Kwa hiyo hapa leo tutaichambua, tutaijua na tutaidiscuss kwa pamoja. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiondoke, baki hapo hapo ulipo. Usiscroll video hii, baki hapo hapo ulipo. Tuchambue mishono hii, mbaya tunaweka kwake, mzuri tunauchukua. Tukianzia na mishono yetu mizuri kabisa ya black color, rangi za rangi nyeusi kama hivyo tunavyoona, mikono mirefu. Vazi hili linavaliwa katika wedding ya aina yoyote ile. Umealikwa katika wedding yoyote, iwe ni bridal shower, iwe ni birthday, iwe ni graduation, yani unaweza kuvaa aina hiyo ya hilo vazi la rangi ya nyeusi. Tukienda katika vazi hilo, muonekano wake ni mzuri, maua yameweza kupangiliwa, styling zake za mikono zinavutia kuweza kwa mtu kuvaa na kuonekana nadhifu sana. Tukienda katika vazi hilo hapo, muonekano wake, angalia jinsi mikono yake ilivyoweza kukata. Jamani, dress hizo hapo, kama unataka kujua jinsi ya kuweza kuweka mikato ya hiyo dress, nahitaji comment hapo chini. Nitakuelekeza moja kwa moja jinsi ya kuweka hiyo mikono inavyoweza kukaa. Kwa hiyo na imani itakufurahisha sana. Watu wengi huwa tunakosea, hatujui wapi pa kwenda kuangalia mishono mizuri, basi TZ Fashion tuko hapa. Kwa hiyo unaruhusiwa kucomment chochote kile. Mshono utakaokuwa umeupenda, please naombeni weka comment hapo chini. Moja kwa moja tutajua kitu gani ambacho unakitaka kukizungumza. Na pia tutafanyia kazi vitu ambavyo unavitaka kuviongea. Kwa hiyo utakapokuwa unafuatilia TZ Fashion hautaondoka bure. Utaondoka na mambo mazuri sana. Kuna mambo ya outfit mbalimbali, mishono mipya ya kisasa, mishono ya kila nchi tunaweka hapa. Iwe mishono nataka mishono ya Kihindi, unataka mishono ya Kituruki, wewe fuatilia tu TZ Fashion, mishono yote tunaitaka, tunaiweka hapa. Haya mpendwa wangu, niambie Katika mishono hii, mshono gani utakuwa umekufurahisha zaidi? Kuna aina hiyo ya mshono jamani hapo, mkanda kiunoni, lakini stone zake zimeweza kupangiliwa kwa muonekano wa kipekee sana. Tukienda na dress hiyo hapo. Hiyo dress ni simple. Maua yake yametulia sana. Maua ya rangi nyeusi yameweza kushamiri sana katika hiyo nguo ya blue, na tunaiona kabisa muonekano wake ni mzuri sana. Pia kuna aina hiyo ya nguo, angalia maua yake, maua ni ya purple, nguo ni ya pink, imeweza kupendeza sana katika muonekano huo wa hiyo nguo. Jamani, hizi nguo zipo za rangi tofauti tofauti, hata muonekano wake unauona uko tofauti tofauti tofauti, lakini unafanana kidogo. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuleta aina hizi za nguo. Kuna nyingine hiyo hapo. Hii inaonekana kama ina koti, lakini hiyo ni nguo moja. Wow, amazing jamani. Hiyo dress ni nzuri, muonekano wake, maua yameweza kutulia sana katika upande wake wa chini. Kwa hiyo yani maua ndio ambayo yanatuvutia hapa. Kwa hiyo unakuta nguo ni moja lakini maua yanatuvutia hapa. Angalieni jamani, nishie kuzungumza kuhusiana na butterfly. Butterfly ndio hao hapo tunaowaona. Kwa hiyo wale ambao walishai kuwa na sisi before watakuwa wanajua somo la butterfly lilikuwaje. Kwa hilo nimeamua kulileta rasmi. Kwa hiyo jamani, hapa tupo kwa ajili ya kujifunza. Tupo kwa ajili ya kuweka mishono mbalimbali ya kisasa, iwe ni ya wedding, iwe ni ya vijora. Lakini pia katika video hii tutakuwa na mambo mbalimbali ambayo kuweza kuangalia mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono ya aina tofauti tofauti tunaweka hapa. Lakini leo tumedili sana na mishono ya wedding, lakini ni mishono ya stara, mishono ya staarabu kabisa, lakini mishono ya wedding. Kwa hiyo siku ya leo tupo kwa ajili ya kuonyesha mishono hii ya wedding, lakini ni ya kistaarabu. Lakini mishono hii inavaliwa muda wowote ule. Unaweza ukavaa vazi hili katika events mbalimbali. Ikiwa event ya mchana au usiku, unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika muonekano wa hiyo dress. Tulikuwa hatujui kama blue inaendana na gold, lakini hapo tunaona jamani, blue inaendana na gold, black inaendana na gold, na huu muonekano wa hizi nguo zote ni mizuri. Vile vile pia kuna aina kama hizo za hiyo nguo hapo tunaiona, inaonekana muonekano mzuri ukiangalia. Wow, amazing dress, ni nzuri sana na inapendeza. Angalia hizo uzi uzi wake ulivyoweka katika mikono, kwenye kiuno, umevutia sana kiukweli. Video hii inanitamanisha sana kuweza kuendelea kuwaletea video zetu nzuri. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.